Inayo TV na millardayo.com, na leo tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 tumeamka na taarifa kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo kuwaomba Chadema kuahirisha maandamano. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na kiongozi wa chama ACT Wazalendo Doros Sem ipo kama ifuatavyo, naomba nikusomee. Juu imeandikwa wito wetu kwa taifa letu. Chama chetu cha ACT Wazalendo na mimi binafsi kama kiongozi wa chama tumekuwa tukifuatilia na kutafakari kwa undani hali inayoendelea nchini na hasa kuhusiana na matukio yanayoripotiwa ya utekaji na mauaji kwa upande mmoja na hatua ya chama cha Chadema ya kuitisha maandamano kesho Jumatatu tarehe 23 Septemba 2024 kwa upande mwingine. Kwa jinsi hali inavyoendelea, tunashuhudia kila upande kati ya Chadema na serikali na vyombo vya ulinzi na hasa polisi wakishikilia misimamo yao waliokwisha kuitoa. Na baada ya kutafakari kwa kina, ACT Wazalendo kupitia kamati ya uongozi ya taifa ya chama tunatoa wito ufuatao. Moja, kwamba kila mtu anatambua na kuona ya kwamba nchi yetu imeingia kwenye mvutano kutokana na matukio ya karibuni, mvutano ambao hauna afya kwa mustakabali wa umoja wetu, amani yetu, haki na demokrasia yetu. Mbili, kwamba mvutano huo unapoelekea kila upande unahusika kukaza kamba na kutetea msimamo wake, hali ambayo haitoi nafasi ya vichwa kutulia na kutafuta suluhisho mwafaka na la kiongozi itakayotutoa hapa tulipo. Na tatu, kwamba inawezekana pande zote mbili zina hoja za msingi katika hoja na misimamo yao, lakini tatizo kubwa ni kuwa hawajapata fursa ya kufanya mawasiliano yanayostahiki kwa maslahi mapana ya taifa. Pande zote zimeeleza hoja zao na zimefikia misimamo kwa njia ya hotuba katika majukwaa. Tunaona ambavyo si njia mwafaka kwa mazingira ya jambo hili na hali tuliofikia. Na nne, kwamba tunatoa wito kwa pande zote kutuliza vichwa na kutoa nafasi kwa hekima na busara za uongozi ili zitumike kupata ufumbuzi na suluhisho mwafaka. Na tano, kwamba katika hatua hizo tunaomba Chadema kuahirisha maandamano yao ya tarehe 23 Septemba, na pia tunaiomba serikali na polisi kuchukua hatua za kupunguza joto na kutuliza hali ili kujenga mazingira ya mazungumzo ya dhati yanayolenga kupata ufumbuzi sahihi na mambo yote yanayolalamikiwa na pande zote. Sita, kwamba Tanzania inayo hazina ya watu wenye busara na hekima wakiongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa dini ambao wakifanya kazi pamoja wanaweza kututoa kwenye hali hii iliyopo sasa na tukatoka tukiwa na imara zaidi katika taifa na hata kuwa mfano kwa wengine kama ilivyo historia yetu adhimu. Saba, mimi binafsi na mwenyekiti wa chama cha taifa Othman Masoud Othman tunafanya mazungumzo na pande zote mbili katika jitihada za kupata mwafaka wa hali hii tulionayo, na tunaomba Tanzania wote tuungane katika hili. Mimi ni Bakari Chijumba. Na huo ndio mwisho wa kunukuu taarifa hiyo ya ACT Wazalendo kuhusiana na kuwataka Chadema wasitishe maandamano.